Rotation ya?
Fadlu Davids.
Sasa hayo maswali ya kocha hayo ya kiufundi.
Wewe ni msemaji, swali zako jukwaani.
Hayo ya kiufundi hayo ya kocha. Mimi nitaongelea rotation ya Singida kwa sababu wachezaji wangu nawajua. Kwa hiyo sisi tunaamini faida tumeipata sisi kwa kufanya rotation yetu sisi.
Sawa sawa.
Ushaelewa eh? Kennedy Juma kapteni, mtu hatari kabisa. Watu walivyomuona Kennedy wakafikiri bado ana makando kando yale ya zamani. Lakini Kennedy ni very professional. Amecheza nafasi yake vizuri, ameongoza vizuri kikosi chetu kama captain, tumeenda kufanya vizuri kwa nidhamu kubwa ya kiufundi na tumepata ushindi ambao tumeupata.
Masanza, message gani unatuma sasa kwa ambayo unakutana naye finali Young Africans?
Kwanza sisi hatuwezi kufungwa tukiwa tunacheza kwenye baridi. Yaani sisi tumezoea baridi. Yaani baridi linatupa mshawasha mzuri. Kwa hiyo matokeo ya leo yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na eneo ambalo tuliopo. Tunashukuru sana kwa, kabla sijajibu kwenye swali lako. Tunashukuru sana kwa kupangiwa eneo hili. Kwa wale ambao hawafahamu, ndugu yangu, sisi hatujawahi kufungwa hata mechi moja Tanzania Kwaraa. Huu uwanja tunaujua vizuri kama tunavyojua uwanja wetu wa nyumbani Singida. Tumecheza mechi nyingi sana hapa za mashindano, za kirafiki, hatujawahi kufungwa hapa. Kwa hiyo sisi tulishangilia kimya kimya wakati tunatangaziwa nusu fainali tutaicheza Tanzania Kwaraa, na leo imetulipa.
Na mnyama naye anasema huu ni uwanja ambao kama kwa una gungu hivi.
Sasa
Hawana bahati nao yani kiufupi.
huu uwanja ni uwanja bora, uwanja ambao unaruhusu mpira uchezeke. Kwa hiyo kwa timu yoyote ambayo imejipanga vizuri inaweza kuutumia uwanja huu na ikapata matokeo. Yeyote ambaye haupendi uwanja huu ana mashaka na timu yake.
Mbona mwenye uwanja unamshinda?
Au hasa tunamzidi quality, sisi tunamzidi au kwa timu nyingine.
Ah, mwenye uwanja.
Yule bado mgeni njuka, akizoea ligi atakaa vizuri. Kuhusiana na fainali, ndugu zangu, tena hapa nitoe tangazo la taifa.
Wanasema mtang'ata meno Masanza.
Ndugu zangu, hiyo ni mechi ya taifa. Kama kuna watu wanafikiri fainali itakuwa oya oya, ujumbe uwafikie mapema. Tunakuja kung'ata meno kweli, na mnatujua tuking'ata meno Singida, kwa sababu hili kombe tunalitaka, na sisi hatujafungwa kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka hapa. Si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nayo na dhamira ya kulichukua hili kombe la CRDB. Kwa hiyo mechi ya fainali dhidi ya Young Africans, mechi ya fainali dhidi ya Young Africans ni mechi ambayo inaenda kuonesha ubora wa Singida Black Stars kwa 100%. Tutauma meno, tutakamia, tutafanya kila kinachowezekana tulichukue taji la CRDB msimu.
Na inasema unapokutana na Young Africans meno ni kama vile yanapungua makali, msemaji.
Na ndugu zangu, niwaambie ukweli tena leo niwatobolee siri.
Tutobolee
Singida Black Stars msimu huu tumeshazifunga timu zote kubwa, yaani big match zote tumeshazifunga. Tumewafunga Azam FC, tumewafunga leo Simba, Yanga tumewafunga pia, lakini tuliwafunga kwenye mechi ya kirafiki.
ya kirafiki.
Ile mechi ndugu zangu hamkuwepo, malaika wenu walikuwepo. Mpira uliochezwa mule ndani ambapo tulifunga mageti, hakuna kamera, hakuna chochote, hata wao wenyewe hawakuamini. Sasa kile ambacho kilifanyika pale tunaenda kukikamilisha katika mechi ya mashindano ya fainali ya CRDB. Tunaenda kuuma meno kweli kweli. Sawa sawa eh? Yaani hiyo mechi watu wanavyoitambua waitambue, tutawaangalia na tutatunza risiti.
Sawa sawa.
Lakini tunaenda kuuma meno na insha Allah naamini Watanzania wengi wako nyuma yetu wanatuombea dua njema, kombe la CRDB msimu huu litaenda nyumbani Singida.
Masanza, kwa mtazamo wako binafsi, umekutana na mnyama katika mechi mbili, ametoka kucheza kombe la shirikisho na nyinyi mlitaka mjipe kipimo cha kujiangalia kimataifa, mtacheza vipi? Ukimtazama Young Africans na Simba Sports Club, ukiwa fair, nani ana kikosi hatari?
Yeah. Singida Black Stars ina kikosi hatari zaidi.
Kwa timu hizo mbili
Ukitoa timu yako,
Timu hizo
sasa, toa timu yako.
maanake tuna opponent wako uliokutana nao.
mbili bado naiona Singida Black Stars, hata kama ukinitajia zote mbili, naiona Singida Black Stars iko bora zaidi.
Kwa hiyo maanake ukicombine 2 in 1 Young Africans na
No, to be honest, nikitoa fair comment, msimu huu timu nyingi zimesajili vizuri. Kwa hizo timu kubwa zote quality haijapishana sana. Simba, Yanga, Azam FC na sisi ni tumesajili vizuri wote. Na ndio maana ukitazama hata mechi zinakuwa zina ushindani mkubwa. Hatuwezi kuwavunjia heshima Simba kwa sababu tumewafunga, wana kikosi kizuri sana tu, wametupa ushindani mzuri. Hatuwezi kuwakosea heshima Yanga kwa sababu pia tumecheza nao, wameshatufunga mara nyingi. Kwa hiyo tunajua ubora wao na tunauheshimu sana.
Sasa bila shaka kwa hiki cha leo tutarajii barua.
Ndugu zangu, leo msichoke kuuliza maswali. Ulizeni yote.
Hatutarajii barua.
Leo dakika 8 mnazipata leo.
Hatutarajii barua
Barua ya nini?
Ile ya kulalamika.
ya refali.
Barua pekee mnayotakiwa kuitarajia sasa hivi ni posa, ndugu zangu. Natarajia kuoa hivi karibuni inshallah, panapo majaliwa.
Tarajia kuoa. Kwa zile kelele za muamuzi pengine zimeshafutika.
Naomba nisiyaongelee hayo kwa sababu tayari barua yetu ipo kule na tunasubiri ifanyiwe kazi, tunasubiri majibu kutoka kwa mamlaka.
Lile jambo tumeshamalizana nalo, lipo huko. Mpira haupo kwetu tena, upo kwenye mamlaka. Tunasubiria waje kutuambia. Ima, come. Tunasubiri watupe majibu. Jamani, maswali mawili kwa Ima.
How do you feel to qualify to the final stage?
Yeah, we feel very excited. We are very happy. It was a very good fight, and God willing, we were able to go to the final.
How difficult was it to play against Simba?
It's a very difficult game. You know, Simba is a very big club. You can see where they got into the Confederation. They were in the final. It was a very difficult game, but coming from a defeat from there in the NBC Premier League, we were very determined that we are not going to lose this game. And God being so good, we were able to win.
What do you think what was different for you to win in the first game and then you lose and this today you played a good
There was not anything different, but just that we worked on our mistakes that we did in the first match, and we were able to correct them. And today we created a lot of chances and we scored. Yeah.
Asante Mtanzania mwenzetu.
Anaitwa Emmanuel IK Kingu, mwana Kingu.
Hongera sana. Hongera sana.
How was it?
Asante sana.
How was it easy to score 3 goals against a giant like Simba?
Like I said earlier, we corrected a lot of mistakes. In the first game, we saw some of their weaknesses and also our weaknesses. So we corrected them and we were able to capitalize on their weaknesses and we scored.
Ima, you have shown a great performance today. What the secret behind this performance we have shown today?
It's all boils down. Let me say, first of all, thank you to God. He is the reason I've been able to perform this way. But we work very hard. We work tirelessly, and God being so good, we were able to win. Yeah.
Asante. Jamani, neno la mwisho ambalo nilisahau. You can go. Okay. Just go and you did a good job today. Ndugu zangu, Jonathan Sowah, itakuwa ni haramu kumaliza haya mazungumzo bila kumzungumzia Jonathan Sowah.
Ndio.
Jonathan Sowah leo amecheza akiwa na headache.
Anaumwa.
Mgonjwa. Jonathan Sowah amekuja kujibu kwa vitendo uwanjani kwamba mimi uwezo wa kufunga mechi yoyote ninao. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamtupia makopo, wale ambao walikuwa wanamdhihaki, hili goli la Jonathan Sowah ni zawadi yao.
Wanasema nidhamu ndogo.
Mashabiki wale ambao hawana adabu, wahuni, na katika mpira wetu hatutaki watu wahuni ambao wanafanya vitendo ambavyo haviruhusiwi viwanjani. Goli la Jonathan Sowah ni zawadi yao kuwaambia kwamba waache tabia ambazo hazifai, na huyu ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa, mwenye uwezo wa kushinda kokote. Kwa hiyo amecheza akiwa na headache, lakini kama angekuwa hana headache, zile tatu za Dar es Salaam zilizoshindikana alikuwa anakuja kuzimaliza hii leo. Lakini tunamshukuru Jonathan Sowah ametia goli moja, alafu Emmanuel Keyekeh ambaye ni pasta, anayesomea upasta,
Kwa hiyo manake Masanza unamaanisha kwamba Sowah amefunga mbele ya mabeki dhaifu.
Anasomea upasta.
amefunga magoli. Ndugu yangu wewe bwana, usinitafutie maneno bwana. Haya magoli mawili ya Keyekeh yana upako mtakatifu. Kwa hiyo nitaka niseme kuhusu hilo, na baada ya mechi kuisha Sowah amepona.
Yuko sawa kabisa.
Alhamdulillah, afya yake njema kabisa. Ndugu zangu, tukutane finali, au sio?